Hi clans wangu wa diaspora, ni clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mi niko sawa, nashukuru Mungu amenipea nguvu ya kufanya kazi. Nashukuru Mungu amenionyesha siku ingine njema, siku ingine ya baraka, siku ingine ambayo si ya kawaida, siku ingine ambayo ni mpya, siku ingine ambayo tumepewa mvua. Ukiangalia vizuri leo hewa venye iko, tuko na mvua inanyesha kila saa, lakini kazi lazima tufanye, kazi lazima tutie bidii, tuwafanyie kazi mzuri popote mahali mlipo. Ukiangalia vizuri bado tuko kwa ile project yetu ya pale mahali panaitwa Naivasha, ndio sasa tunaendelea na hizo finishing za kumalizia PVC ceiling, bado hatujaweka gutters, bado hatujamaliza kabisa. Sasa ndio tunaendelea kumalizia hizo finishing, ndio sasa nyumba itoke vizuri. Na ukiangalia vizuri pale, kuna mafundi wangu ambapo wanaendelea kazi pale kuweka hizo PVC ceiling. Alafu after hapo sasa tupakiwe hiyo fascia board rangi ikuwe white kabisa. Juu ukiangalia vizuri kuna mahali ambapo bado hazijapakwa rangi, inahitaji kupakwa rangi vizuri, ndio sasa tuwekelee PVC gutters ambapo inajulikana kama PTG gutters pale, ndio sasa hiyo nyumba tumalize ikuwe iko complete pale. Lakini bado pale kwa hizo curve kuna grill ambayo zitatengenezwa kwa hizo curve. Kama ukiangalia kuna ile curve kubwa iko pale juu, kuna hizo curve zingine ambapo zinaonekana hapo. Sasa hizo zinawekwa grill ya chuma, alafu zinawekwa vioo za one way. Sasa ikiwekwa hiyo one way pale, yani hiyo nyumba sasa itakuwa hiyo roof pale juu iko complete, lakini saa hii bado hazijaisha juu bado hizo vitu hazijawekwa, lakini sasa ikiwekwa ndio sasa hiyo nyumba mtaona sasa venye inatoka pale. Niliwaambia mafundi wa roofing si wengi kama venye mnajua. Manyumba mingi sana zimeharibiwa roofing. Nyumba mingi unakuta nyumba haina level, haina kabiro, roof sijui imewekwa aje, na ndio maana pale tunawachukulia video kila siku pale, ndio ukichukuliwa video hapo utakuwa unaona venye tunafanya kazi. Na kama huja subscribe, make sure umesubscribe. Kwa nini? Ukisubscribe hapo itakuwa tukipost kitu hapo inakuletea hapo, Musa ameweka video ingine hapo, na itakuwa ikikusaidia ndio uone venye tunafanya kazi yetu pale, na ndio maana pale tunawachukulia video kila siku. Najua kitu ya kwanza unakuta pale kuna fundi anapita pale, anakuta Musa amefanya kazi mzuri kama hii, anachukua kazi mkake, kanapiga picha pale, kanakuambia ati yeye ndiye amefanya nini, ameweka roofing. Please clients wetu wa diaspora and clients wetu wa Kenya, msikubali kudanganywa. Make sure ule mtu ambaye anakufanyia nyumba yako roofing, either roofing, either mason ama tu kazi yoyote ya ujenzi pale, make sure huyo mtu ambaye anakufanyia kazi yako pale ni mtu ambapo anaelewa na umeona kazi yake, ndio nyumba yako ipate kutoka vizuri, na ndio nyumba yako isibahatishe ule mtu ambapo atakuwekea either roofing ama gypsum ama rangi ama anakujengea nyumba yako kutoka pale chini. Kuna watu wengi wananiuliza pale kama mimi Musa huwa unajenga nyumba kutoka chini. Mimi sijengangi nyumba kutoka chini. Mimi kazi yangu ni roofing. Kazi yangu ni roofing pamoja na gypsum. Hizo kazi ngapi? Mbili peke yake. Mimi sipaki rangi, mimi sifanyi moldings, mimi sijengi mason, mimi sifanyi plumbing, mimi sifanyi wiring. Kazi yangu pale please, kazi yangu ni roofing peke yake pamoja na gypsum. Hiyo ndio kazi ambapo mimi na deal pale. Na ukiangalia mtu ambapo anafanya kazi moja peke yake, usikubali mtu akudanganya kuambia ati anajenga nyumba kutoka chini hadi anaweka roofing. Manze, hiyo sasa ni kuharibiwa nyumba. Msikubali. Make sure mtu ambaye anakufanyia either mason ni mtu ambaye ana deal tu na hiyo kazi peke yake. Kama ni roofing, huyo mtu ana deal na kazi ya roofing. Kama ni painting, mtu ana deal na hiyo kazi ya kupaka rangi peke yake. Kama ni wiring, mtu wa wiring. Si mtu anakuambia anajua kuweka tiles, sijui najua kuweka gypsum, sijui najua kuweka roofing, sijui najua kujenga. Hawa ni wale ambapo mnakutanga hizo nyumba, tunarudi tena pale, tunarudi tena kwenda kubomoa hizo nyumba, tunaweka roof zingine. Tunarudi kufika pale kwa site, tunaenda kubomoa hizo roofing, tunaweka roof zingine. Hawa ndio wanafanyanga nyumba mingi zinaharibika huku Kenya. Juu mafundi huku Kenya wengi wanataka kushika kazi zote, anataka ashike kazi zote, na hiyo ndio inaharibu manyumba zenyu. Please clients wetu popote mahali mlipo, make sure ule mtu ambaye anakufanyia kazi, make sure ni mtu ambapo anaelewa Kenya anafanya. Ameona kazi yangu nikifanya pale, nikipost pale kwa YouTube, Akaona kweli huyu jamaa anafanya kazi mzuri, huyu kijana mdogo Masai amejitolea, anafanya kazi mzuri, na ndio maana tumekuja tukabomoa roof. Mkumbuke vizuri, kulikuwa na roof ambayo ilikuwa chini kabisa, hata nilikuwa nikisimama kwa hiyo nyumba pale, roof inanifika hapa. Just imagine nyumba kama hii uweke roof ambayo imetoshana hivi, ukisimama pale juu kutoka kwa hiyo rendo, roof inanifika hapa. Imagine ilikuwa na 22.5 degree nyumba kama hii tukakuja tukaibomoa hiyo roof yote na tukaweka chini na tukaanza roof ingine fresh. Ukiangalia vizuri tu, najua vitu zingine ni za kuona na macho. Angalia hiyo nyumba, tunaona ilikuwa imepakwa rangi hizo madirisha, ilikuwa hata hizo mawe zimepakwa rangi. Hiyo nyumba ilikuwa ya kitambo, ilikuwa ni nyumba ambapo ilikuwa complete, ilikuwa ishaisha kabisa, hata mwenyewe alikuwa anaishi ndani. Lakini venye tu amekuwa pale akipitia pale kwa mtandao, akakutana na Maasai mmoja ambaye anajulikana kama Musa the King of Roofing. Akakutana na huyo jamaa akasema, ah, kumbe nyumba yangu sikuwekewa roofing vizuri. Akasema liwe liwalo, mwenye atafanya hii roofing ni Musa the King of Roofing, kijana mmoja hatari ambaye ametoka pale Maasai Mara. Nimeamua sasa nifanye kazi na mikono yangu, nimeamua nifanye kazi kwa bidii ndio nyumba zenyu zipate kutoka vizuri. Kwa hivyo kama uko na nyumba yako pale, labda nyumba yako imefika pale kwa rendo, inahitaji kuwekewa roofing, usikubali kupeana nyumba yako ijengwe vibaya. Tafuta Musa the King of Roofing ambapo ni mimi. Namba yangu iko hapo chini ya screen yako, na kama huja subscribe, make sure umesubscribe ndio tusonge mbele pamoja. Namba 2, kama nyumba yako inataka kubadilishiwa roofing kama hii, please, mlikuwa mmeona venye tulikuwa tunabomoa hii nyumba, hata na wacha niwaekee video, angalieni hiyo video hiyo venye tulikuwa tunabomoa, angalia hiyo video venye tulikuwa tunabomoa, angalia hizo mabati venye zilikuwa zinakaa, angalia roof venye ilikuwa inakaa, si unaona ilikuwa chini sana. Sasa saa hii tukirudi sasa hapa, angalia hiyo kitu, angalia hiyo kitu vizuri, Zungusha hiyo kamera vizuri waone, na hata ikiwezekana wazumie vizuri, waone hapo hakuna makosa hata kidogo, eh? Waone hakuna makosa hata kidogo, eh? Wazumie hiyo video vizuri, wazumie hiyo picha waone, eh? Ni kama nini inasumbua kidogo juu kuna unyevunyevu ndio inasumbua kiasi. Ni kama hiyo mvua inaguza hiyo kamera kidogo, ndio maana inakataa kuzoom kiasi, lakini ukiangalia nyumba vizuri tu venye iko, yani nyumba imenyooka kabisa. Ukiangalia tu kwa hizo curve pale, ukiangalia hiyo curve venye zimeingia, yani nyumba imeingia bila kuforce, eh. By the way, ukiangalia ile picha ambayo ilikuwa kwa hii nyumba na saa hii na bado sijamaliza, hey, nakwambia hiyo kitu imetoka moto kabisa. Sasa nataka niwapeleke pale juu, mahali ambapo mnaona mafundi wangu wakifanya pale. Nataka niwapeleke pale juu muone setting ambapo tunafanya pale. Kuna watu pale wakipewa PVC ceiling wanapiga mbao, na ambao unajua PVC ceiling inatakanga kitu ambayo iko straight kabisa. PVC ceiling inatakanga kitu ambayo iko sawa kabisa. Kwa hivyo tusonge pale juu tuone venye tunafanya pale, muone hiyo finishing yangu venye inakaa. Tusonge pamoja. Haya, sasa ukiangalia nimewaambia pale ndawapeleka niwaoneshe ile finishing ambapo tunafanya hapa. Kitu ya kwanza niliwaambia pale tunatumia PVC ceiling ambapo ni hii ambayo unaiona hapa. Mvua inanyesha hapa mingi. Leo tumebarikiwa na mvua. Hii PVC ceiling ni PVC ambapo iko na I think iko na 12 inches, upana yake ni ya futi 1. Ukiangalia vizuri iko na futi 1 upana, alafu inakuwa urefu yote ikiwa complete pale inakuwa na 18 feet. Bundle moja inabebanga 8 pieces, na kuna ile ya 8 inches hii inabebanga 10 pieces, lakini ya futi 1 inabeba 8 pieces ndani. Ukiangalia PVC kuna watu wengine wanakutanga wanaekanga mbao sana sana, na PVC ceiling inataka kitu ambapo imenyooka kama hii stand ambayo unaiona hapa eh. Hii ndio stand ambayo tunatumia kuweka hii PVC ceiling ambapo unaona ndio hizi tumepanga hapa, tumeachanisha na 8 inches zote, na inakuwa mzuri sana ikikaribiana hivi. Juu the most inakaribiana hivi, the most inakaribiana inasaidia pale hii PVC ceiling tunafunga screw kila mahali. Ukiangalia kama hapa, sijui kama watazaona side hii kuna hii screws ambayo tumefunga hapa. Tunafunga na screws zile za gypsum screws.
Na ukiangalia vitu ambavyo tunatumia stand. Stand zinatumika bado pale kwa gypsum na screw bado tunatumia kwa gypsum. Ikawa sasa hizi screw za gypsum zinakuwa na kazi sana, yaani inatumika bado kwa mabati, inatumika bado kwa hizi stand, inatumika kwa gypsum, inatumika kuweka cornice kama hizi, na bado zinatumika kufunga fascia board. Hii fascia board ambayo mnaiona hapa zinatumika kuweka hii fascia board. Na uzuri najua ukifunga hizi screw kwa hizi fascia board zikutane. Kama ukiangalia hapa nimeweka screw, nimeweka fascia board tatu. Hii ya kwanza ni 8 inches, kuna hii ya 5 inches na kuna hii tena ya 5 inches. Inasaidia hii screw zinasaidia kufuta ile fascia board ipate kushikana vizuri, na ndio hiyo fascia board ikishikana vizuri, hakuna siku hiyo fascia board inaachana. Hiyo fascia board itaishi hivyo juu hiyo fascia board pale inaishi ikiwa mzuri. Kwa nini? Hii screw iko na dread. Iko na dread. Sasa hiyo fascia board haiwezi achilia, itaishi tu hivyo ikiwa mzuri juu msumari inakuwa smooth. Sasa hiyo msumari hiyo tuseme kwa mfano hiyo ambayo ikauke, juu ile msumari ni smooth inaachilia. Na ndio maana pale mnaonanga mafundi wengi pale unakuta zile fascia board yao wakipiga wafungi screw, na the more wanaacha kufunga screw, hiyo fascia board the more inakaa kwa muda inaenda inaachilia. Lakini ukifunga screw inashika juu screw iko na dread. Na kuna screw ambapo unafaa kutumia kwa fascia board, tunatumia screw za 1.5 inch ndio sasa ifurute vizuri hiyo fascia board ishike vizuri. Kwa hizi stand tunatumia screw za 1 inch, na tukitumia hiyo screw, hata saa hii kitu hata nikitaka kuhang hapa haiwezi fanya kitu. Hii iko strong kabisa. Na ukiangalia tunatumia mashini kuifunga, si ile mashini ya stima. Juu unaweza kuta saa zingine stima imepotea, stima ikipotea pale sasa unakaa bila kufanya kazi. Lakini uzuri ya hii drill inakusaidia pale, hakuna siku hata stima ikienda hauwezi simama bila kufanya kazi. Kwa hivyo ukiwa fundi pale lazima make sure umejipanga vizuri, ndio kazi yako pale ukifanya kazi yako inakuwa perfect kabisa, yaani kazi yako inakuwa mzuri kabisa. Na siri ya kuweka hii kitu, bora make sure uko na spirit level kama hii, juu lazima make sure iko level na iko straight kabisa. Unatumia measurement, bado tunatumia futi kupima, ndio pale usikosee measurement. Yaani sasa kwa mfano nikitaka kupima hii ceiling yangu hapa hivi nikitaka kupima na pata iko na 65 inches. 65 inches. Kitu ya kwanza lazima ni make sure niko na square ya kukata ile nini yangu, hii PVC yangu vizuri, ndio ipate kuingia vizuri pale, ndio ipate kuingia pale vizuri kabisa, yani ndio ipate kutoka kitu mzuri. Haya sasa, nimewambia pale lazima make sure uko na square, na ukiwa na square lazima make sure uko na chalk line ya kumark ile nini yako. Wakati ambapo utakuwa umetoa square yako pale, hiyo mark pen inabaki pale ikiwa imechora. Alafu unaangalia penye hiyo kitu iko, unaangalia vizuri penye iko, una make sure umeweka square yako ndio itoe 90 degree vizuri. Bado kuna option mbili, unaweza chora bado, unaweza kuliko uchore na mark pen, bado unaweza tumia kisu ambapo tunatumia kukata naye gypsum, unaweza chonga naye penseli, bado unaweza kata naye PVC ceiling vizuri tu, na hiyo kitu inaingia vizuri kabisa. Haya, alafu hiyo kitu tu unaifunja vizuri, inakata vizuri, hiyo kitu inakuwa straight kabisa. Unaona, hakuna kutumia nguvu, ni ujuzi tu, na hiyo kitu inapata kutoka vizuri kabisa. Niliwaambia pale inafaa nitengeneze, nipime, inafaa nipime 60. Tulipata pale measurement yangu ni ya 65 inches. 65 inches, nina mark 65 inches vizuri, ndio hiyo kitu ipate kuingia Vizuri kabisa, 65 inches. Haya, ukishapima 65 inches, kitu ya kwanza kabla hujakata pale, lazima make sure ile angle umeipata vizuri. Hii angle ndio upate kupata vizuri, unachukua kapisi tu kadogo kama haka, kwa mfano kama hii ambayo imebaki tukitumia pale, kama hii unachukua hata ukiwa umeweka opposite, unachukua tu unafuatanisha hii laini hii straight venye imeenda, unaweka vizuri. Ama wacha nitumie hii. Leo mvua imeamua kunyesha kabisa. Nikiwa nimechukua kapisi kadogo, unaangalia hii measurement ambayo imeacha hapa. Kitu ya kwanza nilikwambia pale, lazima umake sure hii kitu imeingia vizuri, alafu tunapima hapa inafaa kuwa square, alafu unapima kutoka hapa hadi hapa iko na inches ngapi. Kitu ya kwanza, kama una mtu wa kukushikia pale, unachukua drill vizuri. Kwa mfano unachukua drill kama una mtu wako wa kukushikia. Najua hii kitu inataka fitting sasa, sana sana mtu wa mkono kutumika hapa inakuwa ngumu kidogo juu hey, hii screw. Haya, sasa nikishapima hapo nachukua futi yangu vizuri, ninapima hii inches ambayo imebaki hapa. Hii ambayo imebaki napata hapa iko na 24 cm ama 9 inches. Sasa kwa ile measurement yangu ambayo nilikuwa nimepima hapa, hii measurement yangu ambayo nilikuwa nimepima hapa, kitu ya kwanza nachukua ile hapa na trace, kama square yangu ni fupi na trace hivyo. Alafu kabla hujakata, kitu ya kwanza lazima umake sure hiyo kitu inafaa kukaa na side gani. Unapendua namna hii, unaangalia iko sawa. Sasa ukishaangalia iko sawa, unachukua ile kisu yetu ya gypsum stand, tuna ya gypsum unaikata tu kwanza, ndio hii isiharibike, lazima ukate square. Unaona? Umeona hiyo kitu? Sasa kitu ya kwanza una make sure pale inafaa kukaaje, unapendua na yetu inafaa kukaa hivi. Sasa venye inafaa kukaa hivi, inafaa nikuje kwa hii square yangu ni minus 9 half. 9 half ni 9 inches. Nakuja hapa napima 9 half ya nao shauri yao. Ikiwa nimenyorosha hiyo kitu namna hiyo, kitu ya kwanza na make sure rula ambayo naitumia iko straight vizuri, ndio ipate kutoa ile ango yangu venye inafaa. Nachora hivi. Nilikuambia pale unaweza chora na chalk line ama unaweza chora na ile kisu ambapo ninaitumia pale. Ngoja kidogo tu. Nilikuambia pale unaweza tumia nini ama unaweza tumia rula yako vizuri ukate, ndio hiyo kitu ipate kutoka vizuri venye inafaa. Na make sure mahali unaekelea iko sawa kabisa, ndio hiyo kitu ipate kuingia venye inafaa. Haya, sasa unaona hiyo kitu nimeikata tu vizuri bila stress. Na najua hizi vitu zetu ambao tunatumia kama material lazima make sure unakata vizuri, ndio hiyo kitu ikiingia pale hautaharibu material za wenyewe. Lazima make sure hizo material unatumia venye inafaa, ndio hiyo kitu ipate kuingia vizuri kabisa. Sasa hii tunaitoa hii naifungua. Hii ilikuwa ya kutrace kupata nayo nini ile ango yangu. Tuko ama tuko wapi? Haya, sasa unaisukuma.
Sasa ukiangalia kitu vizuri, hii joint imeingiana, haionekani kitu ya white juu ikiwa inaonekana saa zingine white unakuta haijaingia, ama unakuta hiyo kitu ya white ni kubwa. Sasa ikishaingia hivyo, unaisukuma kabisa ingie vizuri, ndio hiyo kitu isianguke pale. Alafu unachukua mashine yangu vizuri, nazifunga hiyo kitu inakuwa sawa sawa kabisa. Bora confirm hapa imeingiana vizuri, ndio hiyo kitu ipate kutoka smart kabisa. Kwa hivyo hii kazi lazima umake sure unajituma, unafanya kazi mzuri, ndio kila mtu akiona pale hiyo kazi venye unafanya inapata kutoka vizuri kabisa. Ndio pale tu labda kuna mtu anataka kuwekewa PVC ceiling kwa ile varanda ya nje, lazima kitu ya kwanza tufike pale tuone venye umejenga nyumba yako. Na zingine unakuta ile fascia board ambayo umewekewa ni fascia board ambayo haijai, yani kujaa, unakuta ile fascia board ni kadogo. Tunaangalia hiyo fascia board kama inaweza ingia juu. Ukiweka fascia board kidogo pale, hiyo kitu ya kwanza ukiweka gutters inafunika ile fascia board yako. Kitu ya pili ukiweka PVC ceiling unakuta hiyo PVC ceiling pale iko chini, ama hizi mbao za rafter zinazuia. Kama saa hii kama tungeweka ile fascia board kidogo haingetupea tuweke hii ceiling yetu ya hapa chini, lakini juu tuliweka fascia board yetu ikiwa pana vizuri, ndio maana finishing yangu inakuwa nzuri kabisa. Kwa hivyo clients wetu wa diaspora, clients wetu wa Kenya, toeni kazi tuwafanyie kazi mzuri. Na mimi pale nilisema kazi yangu ni countrywide, kazi yangu ni popote mahali ulipo pale, lazima tufike pale tukufanyie kazi yako ipate nyumba yako, yani ipate kutoka vizuri. Ndio nyumba yako ukiwa tu ukifika pale nyumbani, yani unafurahia ile kazi ambapo tumekufanyia. Kwa hivyo tulisema pale usikubali kufanyiwa nyumba yako vibaya, make sure ule mtu ambaye anakufanyia roofing ni Musa the King of Roofing.